Sisi maafisa utumishi tumekuwa tukilaumiwa sana huko. Afisa utumishi anakuwa Mungu mtu. Ukimwambia mtumishi aende kwa afisa utumishi anakuambia nafikaje, naingiaje? Mtumishi anaogopa kufika ofisini kwa sababu pale halmashauri afisa utumishi ndio mtu mkali kuliko wote. Ni kweli mnasimamia sheria na taratibu na miongozo, lazima msimamie, lakini pia tuache milango wazi kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali za watumishi, lakini pia tutumie psychology zaidi. Wakati mwingine mtumishi anakuja pale ofisini ana jambo dogo tu, kabla hajakaa kwenye kiti unasimama na mwambia, wewe unajua mimi ni nani? Umefikaje hapa? Anaeleza moja mbili tatu, hajamaliza umeshamnyanyua anatoka nje. Wako watumishi wanatulalamikia, anakuambia nimefika kwa afisa utumishi mara tatu sipewi nafasi ya kusikilizwa. Au amefika ofisini kabla hajamaliza kusikilizwa basi ameshagombezwa. Tujitafakari. Na katika maisha ya kibinadamu yawezekana ni kweli wapo watumishi ambao wanafanya vibaya zaidi, hawa ambao tunawaongoza huko chini, lakini tukae nao, mkalishe chini, msikilize kwa umakini, basi uchukue nafasi ya kumshauri. Na kuna wengine saizi mtu amekuwa na stress, ametoka nyumbani ana stress zake, amefika pale akiamini wewe ndio kimbilio, lakini akifika kwako tena moto unawaka, anarudi amenyong'onyea, ndio kesho unasikia amejinyonga, unasikia habari kwamba yule mtu amekunywa sumu. Lakini utakuta ni mambo haya ya utumishi tu. Amegombana na mkuu wake wa idara, anaamini kimbilio lake ni kwa afisa utumishi, anakuja kwako wewe naye unamuumiza zaidi kuliko kule alikotoka. Kwa hiyo anakuwa hana pa kukimbilia. Kwa hiyo nawaombe nendeni katika maeneo yenu, lakini kuhakikisha kwamba watumishi wawaone ninyi ndio kimbilio, waone kwamba afisa utumishi ndio kimbilio langu la kwanza. Akija mpokee na umwelekeze kwa utaratibu namna ambavyo miongozo yetu inatuongoza.